Tunaendelea na msururu wetu wa vipindi hapa KTN News, na hivi sasa ikiwa imetimu saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki, ni kipindi cha Jarida. Mtazamaji, hii leo tunaangazia masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Inavyofahamika ni kwamba katika kipindi cha huwa miaka 50 na kunatokea mabadiliko fulani ulimwenguni kote. Sababu kuu ya mabadiliko haya huwa ni kushuka ama kupanda kwa viwango vya joto, hususan katika maeneo ambayo unakuta ni nchi zile za barafu. Ulimwengu mzima hivi sasa, tuwekeni wazi, tunakabiliwa na mabadiliko hayo, yani athari zake. Unakuta kwamba kwa mfano nitakupa, kumekuwa na kiangazi kirefu katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Kidogo hali inaendelea kuwa vizuri, lakini bado kuna mambo ambayo mashirika ya kijamii ambayo yanahusika sana na masuala ya mazingira wanaendelea kufanya katika kuhakikisha kwamba yale makali yake yanapunguzwa. Ni ushirikiano unaofanywa hapa nchini Kenya, bara la Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Na unakuta mara kwa mara kuna kuwa na mikutano ya kimataifa ambapo washikadau wana mazingira wanakuja, wanakaa chini, wanaangalia tumefanya nini, tumepoteza nini na tunafanya nini katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa ili kupunguza zile athari. Unakuta katika sehemu kama hapa Kenya, ukiangalia ukanda wa pwani kule, sehemu za Lamu kaskazini mwa pwani, kumekuwa na viwango vya ongezeko vya maji, na katika miaka ijayo wamekadiria kwamba baadhi ya visiwa ambavyo viko katika eneo la Lamu kule vitakuwa vimeathirika pakubwa. Viwango vya joto vinapanda zaidi, ama unakuta misimu inasonga ama inakuwa mifupi. Haya yote mtazamaji, ni mabadiliko ya tabia nchi. Athari zake zinakuja kwetu sasa, kilimo, wafugaji na shughuli zingine za kijamii ambazo zinazoendeleza, unakuta kuna athari kama zile. Mkutano niliokuelezea kwamba utafanyika kuanzia wiki ijayo, yani Africa Climate Summit, utafanyika hapa jijini Nairobi. Takriban viongozi mbalimbali barani Afrika wanaweka vichwa chini kuangazia ni vipi tusonge vipi kupambana na athari hizi, na cha msingi zaidi watakachozungumzia kando na athari zenyewe ni vipi ufadhili utapatikana kupambana na mambo haya. Nao hapa studio siku hii ya leo baadhi ya wataalam ambao tumepata fursa kualika, naye mkurugenzi wa shirika la Africa Wildlife Foundation ni AWF ukanda wa Kenya, Nancy Githaiga, asante sana kwa kuweza kufika, na naye naibu mwenyekiti katika shirika la Northern Rangeland Trust bila shaka ambaye ni Jarso Moku, asante sana kwa kuweza kufika vile vile siku hii ya leo. Tunashukuru sana kufika hapa kwenu ambapo tunaangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na zaidi athari zake, na mnajiandaa vipi kwenye huu mkutano ambao unaoandaliwa. Nitaanza na Nancy hapo, labda tuko wapi kama taifa katika kukabiliana na hizi athari?
Asante sana Ali, nashukuru kuwa hapa tunapojitayarisha kwa wiki ijayo, ikiwa ni wiki ambayo ni ya muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya na pia Afrika. Na kwa sisi ambao ni wa vikundi visivyo vya kiserikali ama vikundi vya jamii ama non-governmental organizations, tukijua ya kwamba haya ni maongezi ambayo yanakuwa kila mwaka. Nafikiria mwaka jana, mwaka huu, Disemba pia kutakuwa na hayo maongezi Dubai. Kwa hivyo tunajitayarisha kujadili na kukutana na zaidi ya watu 30,000 ambao watakuwa Nairobi wiki ijayo kujadiliana mambo ya climate change. Siwezi sema ya kwamba tumejitayarisha vya kutosha kama nchi, na nafikiria ndio maana haya maongezi yako.
Ndio.
Tungekuwa tumejitayarisha, tungekuwa pengine tukiwa na mjadala wa ni yapi ambayo yamefanyika mazuri, lakini vile ulivyosema tunajadili mambo ya ufadhili ambao ndio mkuu zaidi. Nafikiria hiyo ndio itakuwa debate kubwa sana wiki ijayo, kwa sababu tunaweza ongea, lakini kama hakuna fedha za kufanya hiyo kazi, tutaongea hata mwaka wa 2030. Kwa hivyo nafikiria hilo ndio jambo kubwa, na pia vile jamii yenyewe itakuwa katikati ya haya maongezi. Isiwe ni maongezi ya kiserikali peke yake, lakini wewe na mimi na yule mwenzangu ambaye yuko nyumbani, sisi pia tutaweza kushughulika namna gani.
Ndio. Hilo ni swali mojawapo la maswali ambayo nilikuwa pia nimeangazia, maanake unakuta ni mikutano ambayo ni kati ya serikali na serikali. Mambo yanayozungumzwa kule ni zile technical terms, na unakuta sera zinatengenezwa, lakini huyu mwananchi yuko chini, mumemuhusisha vipi? Karibu sana Jarso katika kipindi hiki pia, labda kwa upande wenu NRT nyinyi mmejiandaa vipi na mkutano kama huu?
Asante. NRT wa mwaka iliyopita tulikuwa tumejishughulisha na ile kikao ya COP27.
Ndio.
Wakati hiyo ndio wakati rais alitangaza ile miradi tunafanya ya carbon ambaye ndio ile ya carbon credit ambaye ndio ile kubwa kabisa katika dunia.
Ya carbon. Ndio, carbon credits. Ndio, ndio.
Inafanywa katika Northern Rangelands huko kama conservancy 14, sio Samburu peke yake, iko Isiolo, iko Samburu na Marsabit.
Samburu. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na hiyo miradi ni moja ile kazi tumefanya, na tunatayarisha wazee, vijana, akina mama waweze kuja kuangazia hiyo miradi wanaifanya namna gani katika kutekeleza hali ya kushughulikia mambo ya malisho, ya maji, namna gani hiyo miradi yenyewe inawasaidia katika elimu. Wanatarajia sana ya kuwa hii mkutano ambayo imeandaliwa Nairobi, Kenya, ambaye Kenya ndio ina host, itaweza kuwapatia fursa waweze kuongea namna gani wananchi wenyewe wanashughulikia hii kazi ya kujitayarisha kwa hii shida ya kiangazi.
Ndio.
Wakati mwingi shida kuko ni kiangazi.
Ndio.
Kama mwaka iliyopita, ile mwaka iliyopita wakati kiangazi ilisha, wafugaji walipoteza zaidi ya ng'ombe milioni 2,400,000 katika Kenya peke yake. Na hatutaki vitu kama hiyo irudiwe tena, kwa sababu ndio lazima washughulikie mambo ya malisho, mambo ya maji na kuendeza miradi ambayo akina mama wanaweza kujitengeneza, kujitayarisha ndio athari iweze kupunguka.
Ndio.
Na najua ya kuwa wiki iliyopita bunge ilifanya marekebisho ya katiba ya kipengele ya Climate Change Act kuweza kuona namna gani tunaweza kujitayarisha kwa hii hali ambayo ni ngumu.
Ndio.
Lakini sisi kama shirika isiyokuwa ya serikali kule mashinani tuna wananchi wanajiorganize wao wenyewe kwa kikundi cha conservancies na kuweza kuona namna gani hizi athari iwe kushirikiana na serikali za kaunti namna gani isiwe na athari kama vile ile iliyopita.
Jaso, tutarudi zaidi kuingia ndani kwa mwananchi na baadhi ya miradi ambayo wanaofanya. Kwa mfano huu mradi wa carbon credits tutatuelezea kiundani, hususan maeneo yale kame, ishaizunguka maeneo yale sana.
Yes.
Lakini Nancy, tunapozungumzia ufadhili wa miradi ambayo itakayosaidia kupunguza hizi athari, kwa nini ifadhiliwe hii miradi na nani atafadhili miradi kama hii?
Asante Ali. Nafikiria kila kuna jukumu la serikali, kwa mfano jukumu ya serikali ya Kenya, lakini ukiangalia sana na haswa Afrika na nchi zingine tunaita developing nations, zile ambazo bado zinajiendeleza, tunaathirika zaidi ya zile nchi ambazo zishaendelea.
Ndio. Ndio. Hapa unapozungumzia nchi zimeendelea ni mataifa ya Ulaya, Marekani na kadhalika, ya kaskazini.
Kwa mataifa ya Ulaya ya North, ile tunaita mataifa ya Western countries ama ya kaskazini. Na ukiangalia unaona ya kwamba sisi wakati tunaanza kushughulika vile amesema, tunapoteza ng'ombe. Mtu akipoteza ng'ombe ama mifugo yake, maisha inarudi chini.
Ndio.
So tunaanza kushughulika mambo ya chakula tu, chakula basic, chakula na maji ya kunywa. Ilhali hao sasa wanaanza kuangalia mambo ya electric cars. Sasa utaona ya kwamba sisi tunaposema tunahitaji ufadhili ni kwa sababu bado tunashughulika na yale mambo ya basic, yale ya chini kabisa. Ni maji ya kunywa, ni chakula, ni mifugo, ni livelihoods, maisha yetu. Lakini wale sasa washaanza kushughulika mambo ya tunahitaji electric cars. Hatujafika pale sisi. Kwa hivyo ufadhili ni kwa sababu hatuko katika kiwango kimoja. Nchi ambazo zinaendelea na zile ambazo zishaendelea. Wale ambao kwa kurelease hiyo carbon ama hiyo hewa kaa walishaendelea, wakaendelea kutumia fossil fuels, wakafika mahali walipo.
Ndio.
Sisi bado tunategemea uchumi wa ni agriculture, ni ukuzi wa chakula, kilimo, na ni kilimo ambacho tunategemea maji ambayo mvua, si kilimo cha irrigation na hivi.
Kilimo, ukuzaji wa chakula,
Kwa hivyo sisi tunasema kama nchi ambazo zinaendelea tuko mbali. Kwa hivyo ufadhili unahitajika kutoka kwa hizi nchi ambazo zishaendelea ili kutufadhili tufike hicho kiwango cha kuweza kujikimu.
Ndio. Kwa mtazamaji saizi anajiuliza labda ndio mhitaji ufadhili.
Yeah.
Hapa mnahitaji fedha. Hizi fedha zinaenda wapi? Zinasaidia miradi gani?
Naona kwa mfano wiki ijayo nafikiria tutaongea sana mambo kuhusu kawi energy.
Na kunasemekana tunasema tuna push for green energy, kawi ambayo ni mbadala, ambayo si fossil, lakini kawi ambayo itatusaidia.
Ndio. Mbadala.
Iwe ni geothermal, iwe ni solar ambayo itatoka kwenye jua na tuna la kutosha.
Sola, jua. Ndio. Ndio.
Nafikiria Northern Kenya hata sijui kwa nini wasitupatie solar nchi nzima na hata Afrika, inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
So tunaangalia hayo, lakini kuna mambo mengine ambayo hiyo kawi haitatosha. So tukiangalia mambo kwa mfano ya upishi wa nyumbani, na uliongea mambo ya wanawake, yule mwanamke ambaye yuko nyumbani anategemea biomass, kuni na makaa.
Kuni.
Sisi wakazi wengi wa Nairobi tunategemea makaa ambayo inatoka kwenye kuni ambayo inatoka mashinani.
Ndio.
Sasa hata tukiongea mambo ya sola, sola itatuwezesha kupika kweli. Tukiongea mambo ya stima itatuwezesha kupika. Kwa hivyo tukiongea mambo ya ni wapi ambapo ufadhili unahitajika, utahitajika hiyo level ya juu ya kawi ambayo ni ya industrialization, lakini pia tuwe na usawa ili hata yule mwanamke yuko nyumbani anapika, tukiongea mambo ya kawi aweze pia kupata kawi ambayo inaweza kumnufaisha, ambayo ni salama.
Ndio. Ambayo ni salama, kawi mbadala hapa tunazungumzia.
Exactly.
Vyema kabisa. Ametaja swala la miti. Naam, mnaweza kuongezea.
Nataka kuongeza tu kwa hiyo ya kawi maneno mbili tu. Moja, vile Nancy amesema, inawezekana ya kuwa Northern Kenya inaweza patia umeme ya kutosha nchi mzima.
Kupitia sola.
Kuna sola ni moja. Kwa mfano, kwa nini kwa mfano manyumba zote za ile iko Northern Kenya mahali jua iko kali iwe mabati? Kwa nini isiwe sola? Kila nyumba inaweza generate energy ambayo itatosheleza kila nyumba na ipatie nchi.
Ndio.
Kwa mfano ile miradi ya windmill for example ile ya Marsabit na biogas kwa mfano, mradi moja ambaye sisi tulikuwa tunafanya ambayo imepatia kina mama wengi kawi saa hii ya kupikia kuwasha ni ya biogas, kutumia ile tu ile kutoka kwa boma yao ya ng'ombe.
Ndio. Kawi mbadala. Hapa anatumia kinyesi kile cha ng'ombe.
Anapata ya kupikia na anawasha naye nyumba na surplus anaweza patia hata jirani.
Ndio. Jirani.
So inawezekana, ila tu ni hiyo ufadhili inahitaji kuweza kutengeneza hiyo alternative sources ambayo haijakuwa developed before, mbeleni haikuwako. So inawezekana. Nikiongezea ya kuwa miradi nyingi zinahitaji mwanzilishi, uanzilishi tu inatakana. Kwa mfano kama hii ya carbon haihitaji tena ufadhili yoyote kwa sababu ni mambo ya trading. Unatengeneza sehemu, unaweka kando, unajaribu kuona ng'ombe zinaweza lisha mara hii, mara nyingine isilishe.
Sehemu.
Na katika ile conservancy 14 ambaye tumeiteresha kwa muda ya miaka 10 iliyopita, kila conservancy sasa inapata karibu shilingi milioni 36 kila mwaka kwa miradi ya mwaka 10 30 ijao. Unajua hiyo miradi ya soil carbon sasa inaondoa karibu tani milioni 50 kwa mwaka 30, ambaye ni sawa na ile pollution gari milioni 10 inachafua.
Inayotumika. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hiyo miradi moja peke yake inaweza toa hiyo hewa na pia inalete ufadhili, pesa kwa wafugaji ambayo wanafanya hiyo kazi.
Ndio. Zuia hapo hapo.
Haya.
Tuko kwenye masuala ya ufadhili na ndio dhumuni kuu ya mkutano ambao utakaokuja katika kufadhili miradi ya uzalishaji kawi. Umeanza vizuri sana. Nilikuwa nataka kuingilia upande wa wanawake na mabadiliko ya tabia nchi. Umeileta vizuri kwa namna ambayo unakuta shughuli za kina mama kule umezitaja, kwa mfano kama ufugaji, kinyesi kile kinatumika kama kutayarisha na kutengeneza kawi mbadala ambao wanatumia majumbani mwao na kadhalika.
Yeah.
Tukaingia kwenye ufadhili na namna ambavyo unavyosaidia. Kwa mwananchi ambaye labda angepata kujua undani zaidi, huu ufadhili na hii masuala ya carbon credits itamsaidia vipi yule mama ambaye yuko sehemu ya Kajiado kule, sehemu ya Rombo, sehemu kame kusini mwa Kajiado, ili pia yeye labda apate mawili matatu kutokamana na ufadhili wa aina hii. Mmefanya miradi hii katika kaunti 14. Ni miradi gani ambayo itamsaidia mama zaidi kujikimu, kupambana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi? Naam.
Karibu inaweza kumsaidia kwa namna tatu. Kwa mfano hiyo project inawapatia pesa ambayo hakuwa naye, analipa fees, anaweza kwenda hospitali.
Ndio.
Njia moja hiyo miradi ni ya kupatia hawa pesa. Ya pili ni kutengeneza uhusiano baina ya ile kikundi ambaye zamani hata hawaonani, mara wanapigana.
Ndio.
Inaleta usalama mingi sana kwa sababu inafanya wafanye mpangilio pamoja.
Aha. Aha.
Ya tatu inatengeneza ile grazing rangeland restoration yao, wanaipangia mpango mzuri namna gani mifugo inaweza kutumia sehemu fulani, alafu wasimalize nyasi kabisa, lakini ikifika kiwango, kwa sababu lazima carbon zibaki ndani, ndio ifike kiwango fulani kabla hajakata kabisa, wanahamishwa.
Itakula kwa muda fulani, wakimaliza wahamishwe. Ndio. Aha.
Na hii inaweza kuwasaidia akina mama, kwa sababu mara mingi ile pesa wamepata wamejiweka kwa kundi, pia wameanzisha hata miradi zingine ambayo kwa sababu ya kupata hiyo capital kutokana na hiyo miradi.
Aha. Aha. Aha.
So hii ufadhili ya kuanzisha ndio inahitajika ndio uweze kuweka hiyo mkakati na miradi ndio uweze kuanza.
Ndio. Mhm. Miradi. Aha. Nancy, kwa nini tufadhiliwe?
Yeah.
Kwa yule ambaye anajiuliza, kwa nini tufadhiliwe na mataifa ya Ulaya?
Kwa nini tusijifanye?
Mataifa ya Ulaya yamefanya nini mpaka mataifa ya bara la Afrika? Mheshimiwa Rais alikuwa Paris kule na akawasukuma akamwambia, you will have to fund us on matters carbon credits. Kweli urongo? Kwa nini pesa ije Afrika? Kwa nini Afrika isijisimamie yenyewe? Tumefanya nini ambacho kimeharibika katika mataifa ambayo yameendelea kiasi cha kwamba mataifa ambayo yanajaribu kuendelea yanafaa kusaidiwa?
Jambo actually ni moja, kwamba hii hewa kaa ama carbon ambayo inaenda kwenye kuharibu ozone, wale ambao wamechangia zaidi, Afrika imechangia kiwango ambacho hakijafika 4%, 4%, na kuna vipimo vinafanyika.
Carbon. Na kuna vipimo vinafanyika ulimwenguni. Asante.
Kwa hivyo hatujafika hata 10%, bado tuko chini kabisa. Lakini ukiangalia athari za climate change, sisi ndio ambao tunaathirika zaidi. Kwa hivyo justice, unajua ile tunasema tu uhaki, usawa.
Haki na usawa ipatikane.
Kama umefanya hivi ukaharibu hivi, kwa nini niathirike zaidi yako?
Ehe.
So una jukumu, una jukumu.
Ehe.
Sisi tuna jukumu ambalo ni la to ensure hatuongezi hiyo hewa, tuna jukumu. Lakini wale ambao washa benefit na vile walifanya wana jukumu.
Mhm. Mhm.
It's just, ni just, ni haki, ni usawa.
Mhm.
Nafikiria na vile tumesema washaendelea, na nika mention ya kwamba wameendelea na already sasa wanashughulikia mambo mengine zaidi.
Mhm.
Sisi bado tunashughulika mambo ya wamama, mambo ya maji.
Ndio.
Ukiangalia mambo ya ile project ambayo iko Northern Kenya kwa mfano, ni zaidi ya kuwasaidia wale wanawake na wazee na vijana, pia ecosystem, ekolojia yenyewe ile tunasema mahali maji yako ya vyanzo vya maji vinashughulikiwa, ili tukiacha ama kurejesha land vile ilivyokuwa, tunaweza kujisaidia na mambo ya ekolojia.
Mhm. Mhm. Aha.
Ali, niongezee kidogo tu hapo.
Naam, Jarso.
Kitu nataka kuongeza kitu wa kwanza, hii tatizo ambaye tuko naye sasa, hakuna kitu wale wafugaji wa Northern Kenya wamefanya kuiongezea, hawajasababisha hii shida zote.
Hawajasababisha tatizo.
Haikuwa tatizo yetu, ni ile hali ya maisha ya kwingine ndio inatuletea hii. Kwa ajili ya kusababisha, una jukumu vile Nancy amesema, ni haki uone namna gani ile tatizo umetatiza, kutatua hiyo tatizo ambayo wewe umesababisha.
Mhm. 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 Mhm.
Una jukumu ya kuhakikisha ya kuwa tusiende njia hiyo, tuweze kuleta shida nyingine, na pia athari ile tunapata kwa sababu hatujasababisha hii tatizo, tushirikiane na wao ndio uweze kuona namna gani tunaweza kwenda mbele.
Ndio. Aha. Vyema kabisa, tumezungumzia masuala ya ufadhili ambao ndio itakuwa mojawapo ajenda kuu. Tuingie kwenye swala la mabadiliko ya tabia ya nchi, namna ambavyo wanavyoathiri hivi sasa sekta ambazo unakuta ni sekta ambazo zinasaidia kukua kwa uchumi. Hapa nazungumzia sekta kama za utalii. Hali ikoje Nancy huko nje upande wa wanyama? Nakumbuka kuna makala ambayo tuliyafuatilia kwa muda mrefu mwaka jana, tukaangazia athari ambazo zilipatikana kwa wanyama. Hapa nikizungumzia wanyama pori na hata mifugo, maanake nilitembea mpaka sehemu za Marsabit, Isiolo, Samburu, Laikipia kule, tukaangazia vyema. Kumekuwa na mvua imekuja, hali kidogo imebadilika. Kukoje hivi sasa? Ni tathmini yako inaelezeaje kuhusiana na upande wa wanyama? Tumezaana ama wamezaana na kupandisha idadi?
Nafikiria itachukua muda kufika hapo.
Tumekuwa na janga la ukame la miaka 5 na bado linaendelea.
Ndio.
Ukienda mahali kama Tsavo bado hawajapata mvua, na sidhani hata Northern Kenya mvua imepatikana ile tutasema sasa tunaweza badilisha ile shida ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 5. Na inaweza chukua hata miaka mingine 5 kubadilisha, kwa sababu hata kukinyesha saa hizi tunasema nyasi ikapotea, mbegu za nyasi hazipatikani, pasture yenyewe ama vyakula vya wanyamapori.
Hakuna.
Kwa hivyo itachukua muda. Na vile tuliona, nafikiria zile hesabu ambazo tulikuwa nazo mwaka jana, mwaka huu sijaziona, ni kwamba tulipoteza wanyamapori wengi, hata zaidi ya wale huwa tunapoteza kwa poaching, wale tunapoteza kwa bushmeat poaching na kadhalika, tukapoteza wanyama wengi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ni kumaanisha ya kwamba tukiendelea hivi na mambo yasipobadilika, aidha tutaanza kufuga wanyamapori kama ng'ombe ambao wanafugwa Northern Kenya, na hata tuliwapatia nyasi, na sijui ni mnyamapori yupi unampa nyasi, hey, ati ni chakula.
Ndio, ndio.
Unajua sasa ni chakula cha kumweka tu hai kwa muda. Kwa hivyo hii itaathiri, na ikiendelea hivi inaweza pia athiri utalii, kwa sababu mahali hakuna wanyamapori na hao ndio wanategemewa, basi kutakuwa na shida.
Tegemeo.
Na vile pia tumeona ukiangalia mahali pia kama Amboseli, Kajiado, tumesikia kwamba pia hao wanyamapori wakitoka kwenye sehemu zao waingie kwenye boma za watu, tunaanza kupata ile tunaita human wildlife conflict.
Ndio, mazingira yao. Ndio. Conflict, ndio, ndio.
Mnapoteza simba 10, 11, mnapoteza wanyamapori wa aina nyingi. Kwa hivyo hii ni kumaanisha hii climate change si vile tu ati ni sisi wenyewe inatuadhiri, lakini pia ikiadhiri wanyamapori pia inakuja kutuadhiri pia
Mojawapo makala ambayo nitasema nafuatilia hivi sasa ni huo mtafaruku ulioko, uhasama baina ya binadamu na
na wanyamapori.
Na wanyama.
wanyamapori. Nilikuwa sehemu za Mara kule na naendelea kushoot bado katika sehemu zingine. Lakini kwa upande wenu labda NRT, athari za mabadiliko haya tabia nchi kwa jamii ya wafugaji labda zimeonekana ni zipi katika siku za hivi karibuni? Maanake tumeangazia, ametoka kusema kwamba tumekuwa kwenye kiangazi kirefu, lakini kuna baadhi ya maeneo yalipata mvua. Upande wa sehemu ambazo mnashughulika kule, hali ikoje hivi sasa?
Mvua ilikuja kwanza kabla haijatarajiwa, kwa sababu wale wa kuangazia mambo ya mvua walisema itakuwa kidogo, lakini kusema kweli ile mvua ilikuja haikuweza kutosheleza wale wakulima ya kulima mboga, lakini wanyama, nyasi imemea.
Ndio. Mboga na vyakula.
Shida ile ilikuwa ni ukali wa ukame uliopita. Kuna sehemu ambaye wanyama wamekwisha na nyasi iko, so hii itapatia fursa kuwa hiyo area itakuwa kidogo, kwa sababu ukiona kuna mahali nilitembelea mwezi wa 7 na katika kijiji moja hakuna mnyama hata moja, kuna wildlife, hakuna mifugo, yote kwa sababu ya athari ya ile iliyopita imefariki. Lakini wale wamebakia lazima wata extend, watakuja huko. Sasa hali kwa sasa kwa namna ya wafugaji imeanza kukauka kitambo kitambo, nyasi imekauka, maji imeanza kupotea. Mvua hii wanatarajia kuipata, na wasipopata then tatizo inakuja mapema, inakuja mapema.
Tendelea.
So kwa sasa hali kwa wafugaji si mbaya, lakini mvua isipokuja tena tatizo itaanza mapema kama
Hili tatizo la mizozo baina ya jamii za wafugaji pia ni mojawapo ya changamoto ambazo ziko kule unakotoka.
yes.
Na NRT labda mnashughulika vipi kuleta uhasama, yani usiwe vile
Ndio. Tuna miradi ya amani, kufanya uwiano, watu wakuje kuongea ni namna gani wasizozane juu ya ile nyasi ambayo mali iko ama maji.
vikao?
Mara mingi watu wanakosana juu ya ikiwa kuna sehemu moja imebaki nyasi, sehemu moja imebaki maji, na wafugaji wote wanakuja huko, wanyamapori wanakuja huko, wanyamapori na watu wafugaji wale wanakosana mara nyingi. Lakini hii tatizo ndio moja ile tunashughulikia, tunatatua mara mingi na kufanya mkutano nyingi, namna gani inaweza kutengeneza system ambayo watu wasipigane, lakini kuwe na taratibu ya nani atapata maji mbele, nani atafuata, nani mwingine. Sasa Wengine watakuja ambaye hawasio sehemu hiyo, watakaribishwa namna gani, itapangiwa mipango namna gani, waone sasa imefika kiwango hawezi kuongezeka namna gani.
Ndio.
Utamwambia wale wako nje ya kuwa hii imefika capacity yake, wasije wengine, ndio uweze kupitisha hiyo information kwa wafugaji mahali wako wote, ndio kusiwe na
Vita.
tatizo ya watu wengi kuja na ile sehemu haitoshi na vita itokee. Hii ndio namna ambayo tunafanya. Ya pili ni na ile miradi ya kawaida tu, wakati watu wanakuja huko wanahitaji maybe maji, nyasi iko lakini maji hakuna.
Ndio, ndio.
Tuna mara nyingi tunatengeneza maji pamoja na county government, tunatengeneza miradi ya maji ya kuchimba kisima ya dharura ambayo mali hakuna, lakini mara mingi wafugaji wanasema usiweke, wanahitaji sahihi, lakini ukiweka sasa itakuwa settlement, hawataki.
Kisima.
So hii mara nyingine kama unasikizana na wao unaweka ama unapeleka maji kutoka hapa mpaka mali wafugaji wako, kama ni kupeleka mapipe ama kupeleka na water tank unawapelekea
Hawataki. Ndio. Vyema kabisa, tumezungumzia masuala ya uhasama kama huo, ufadhili na kadhalika. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea nataka tujadili swala la miti.
miti.
Kukiwa na agizo kutoka kwa serikali kwamba katika kipindi fulani tuwe tumeafikia kupanda miti kiasi fulani, tumefikia wapi katika kasi hii? Sehemu za wafugaji, je, wanashirikishwa katika masuala ya upanzi wa miche na kadhalika, na pia tatizo la maji na athari zake ambazo zimetokamana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Na pia tusikie kutoka kwa wananchi wenu wamejiandaa vipi na mkutano huu. Mtazamaji, kipindi ni Jarida na hilo tunaangazia maandalizi ya mkutano mkubwa ambao unaotarajiwa wiki ijayo kwa siku tatu hapa jijini Nairobi, na utaangazia athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi, na si athari peke yake. Kinachosukumwa hapa ni ufadhili wa miradi mbalimbali kupitia